Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 28 mwezi wa 11 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia nyuma ya utoroshaji dhahabu nje, asala kiuchumi, habari kwa ukurasa wa 14. Mshike mshike uchaguzi serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 4. Na kifo cha Ndugulile pigo sekta ya afya, habari kwa ukurasa wa 3. Wamachinga kazi endelee ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele, wanatuambia mnyukano uchaguzi serikali za mitaa, habari yake iko ukurasa wa 4. Rais Samia amlilia Daktari Ndugulile atoa salamu za pole, habari iko ukurasa wa 5. Wamachinga katika michezo na burudani wanatuambia Lamoviki hataki mchezo nyota Dar es Salaam Yanga Afrika warudi gym, habari iko ukurasa wa 4. Simba Sports Club yaanza vizuri kombe la shirikisho, habari iko ukurasa wa 21. Na Pamba Jiji ya mnasa mkongwe Kelvin Yondani, habari iko ukurasa wa 22. Dedi Michuzi michezo ilisaidia kuhamasisha uchaguzi, habari iko ukurasa wa 22. Namungo yaipiga mkwala Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia amlilia Ndugulile atuma salamu za pole, habari iko kurasa wa 2. Madaktari bingwa Tanzania kupiga kambi Komoro, habari iko kurasa wa 2. Uchaguzi serikali za mitaa waitika, habari iko kurasa wa 4. Kamati ya pamoja Tanzania na India za jadili ushirikiano, habari iko kurasa wa 3. Na waziri mkuu apongeza wakazi na Ngala kujitokeza kwa wingi kupiga kura, habari yake iko ukurasa wa 2. Mwanahabari katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club ya lamba milioni 5 goli la mama, habari iko ukurasa wa 22. Ya ichapa Bravos ya Angola goli 1-0 katika kombe la shirikisho. Kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika hasira zote kwa MC Alger, habari iko ukurasa wa 22. Mgunda aipiga mikwala Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Na kocha Kagera tunaendelea kujipanga, habari iko ukurasa wa 21. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Taifa Tanzania kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia nyota ya Daktari Ndugulile imezimika ghafla, WHO yapata mtikisiko, habari iko ukurasa wa 2. Watatu mbaloni kwa kukutwa na karatasi 181 za kula Mwanza, habari iko ukurasa wa 21. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wanatuambia mashabiki Simba Sports Club walalamikia kiwango kichapa Bravo 1-0, habari iko ukurasa wa 4. Gamondi aondoka baada ya kushuhudia Dar es Salaam Yanga Afrika ikichapwa, habari iko ukurasa wa 22. Msuva thamani yake yaongezeka Alitalaba, habari iko ukurasa wa 21. Ni striker wa Tanzania Simon Msuva unaambiwa thamani yake imeongezeka katika klabu yake mpya huko nchini Katari, Alitalaba. Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia amani utulivu watawala uchaguzi serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 4. Tanzania WHO wamlilia Daktari Ndugulile, habari kwa ukurasa wa 4. Na Daktari Samia apongeza mwamko wa wananchi, habari kwa ukurasa wa 4. Mikakati kutatua changamoto za BLW yaainishwa, habari kwa ukurasa wa 5. Na waliozama boti ya kitalii wapatikana, habari kwa ukurasa wa 4. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wanatuambia Majaliwa wabeba waamuzi Lindi, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club yaanza vyema shirikisho ya mtandika vilabu kutoka Angola, Bravo kutoka Angola goli 1-0. Kibadeni aliye na uongozi kipigo Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 21.
Majira kurasa za michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Sports Club yatakata kwa Mkapa kombe la shirikisho, yaichapa Bravos 1-0, Ahoua atuma salamu. Habari yake iko kurasa 22. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika zaumia kifo cha Daktari Ndugulile, habari iko kurasa 22. Majira kurasa za mbele wenyewe wanatuambia wananchi wanavyofaidi matunda uwekezaji kwenye madini nchini, habari kwa kurasa wa 11. Rais Samia Suluhu Hassan amlilia Daktari Ndugulile, habari kwa kurasa wa 4. Taasisi za shirikiana na Barrick kuadhimisha siku ya 16 za kupinga vitendo vya ukatili, habari kwa ukurasa wa 21. Pigo Daktari Ndugulile awaliza wa Tanzania, habari yake iko ukurasa wa 4. Samia Suluhu Hassan aongoza wa Tanzania kupiga kura, asisitiza amani, asisitiza utulivu, habari iko ukurasa wa 21. NHIF yaja na mapinduzi makubwa ya kihuduma, habari kwa ukurasa wa 4. The Citizen kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Ruto level wise deputy as to go up. The news is in page 2. National Weight Police amid opposition grumbles. The news is on page 4. Ndugulile, what next after death of WHO Africa direct elect? The news is on page 2. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Simba Sports Club ya mtandika Bravo 1-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni klabu ya timu ya Simba Sports Club iliyo na makazi yake jijini Dar es Salaam imeshuka katika kombe la shirikisho ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa kuwakaribisha Waangola na kuweza kuwafanikiwa kuwatandika goli 1-0, goli likiwekwa kimiani na Charles Ahoua kwa njia ya mkwaju wa penalti. Huku Waangola na wenyewe waliweza kupata penati, lakini kipa namba 1 Simba Sports Club Musa Pimpin Kamara aliweza kuudaka mkwaju huo wa penati. Yanga Sports Club shida iko hapa, sili vipigo vitatu mfululizo vyatajwa ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kupata vipigo vitatu mfululizo. Kipigo cha kwanza ilitolewa kwa Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Dar es Salaam Yanga Afrika iliweza kutandikwa goli 1-0. Ilipotoka hapo ilienda tena katika dimba la Chamanzi kuwakabili Nyuki wa Tabora au Tabora FC, na Dar es Salaam Yanga Afrika iliweza kula goli 3-1. Na imekuja kutandika kipigo kingine kikubwa kabisa na Sudani Al Ahly waliweza kumtandika naye goli 2-0 katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Vigogo Manchester United kufanya umafia, habari kwa ukurasa wa 4. Gavanska ameondoka na cricket yake, habari kwa ukurasa wa 3. Na Simba Sports Club yaanza makundi kibabe aua kama kawa, habari kwa ukurasa wa 2. Haya yalikuwa ya magazeti ya leo tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako safi kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.